Kama mtakumbuka, mnamo mwezi wa Septemba, Oktoba, watu wangu walifika kuja kukushajisheni kuokota mwani huu wa Koya. Tulikuwa na maeneo kadhaa, tukasema tukajumuisha na eneo hili, ingawa mwanzoni elimu ilikuwa ni ndogo, hata kwetu sisi elimu ilikuwa ni ndogo, kwa sababu mwani huu ni mpya. Ndio kilichotokea ni kwamba kama ambavyo niliwahi kuzungumza siku moja hapa, nilikuja hapa kama nakumbuka, kulikuwa na mwani tulikuja kununua, tukafunga zoezi, tukasema mwani haukutimia ubora, mnakumbuka vizuri eh? Ikawa taharuki, mheshimiwa haraka sana akanipigia simu na akaniagiza, kwa nafasi yake anaweza kuniagiza mimi, sababu ni yeye ni waziri, akaniagiza nenda, na nikakuahidi mheshimiwa nitakuja asubuhi mapema. Kwa hiyo nikafika hapa nikatoa ufafanuzi kipindi kile, na ilikuwa ishu kubwa ilikuwa ni ubora ule mwani, kwa sababu huu mwani ni mpya kwetu, tabia zake bado ilikuwa hatuzifahamu vizuri sana, sawa. Kwa hiyo sasa mwezi wa Oktoba ule tukaanza kusafirisha. Mheshimiwa, tulipeleka kontena 10. Tulipeleka kontena 10 na mwezi wa Novemba kama mtakumbuka, tulikuja na wale wanunuzi wetu, tukapita vijijini, wakauangalia kama umetimia viwango vinavyohitajika. Walituthibitishia kwamba katika maeneo tuliyopita hapa ilikuwa ni maeneo ambayo ni bora kabisa, tukizungumzia ubora. Walituthibitishia hilo, ulikuwa umekauka vizuri na ulikuwa hauna michanga na ulikuwa uko kijani safi kabisa. Kwa hiyo tukasafirisha mwani mheshimiwa, ukaenda, na ilikuwa Januari mwanzoni, baada tu ya sherehe za Mapinduzi, ilikuwa tuje tena kununua. Sasa ilipofika Januari 7, wakati Disemba na Januari pia tukawa tushapeleka makontena mengine, tukapata mrejesho wa makontena yale yamefika, baada ya vipimo kuna matatizo. Hicho ndicho ambacho kilitokea. Kontena 10 ni sawa na tani 250. Tani 250 ilikuwa ni zaidi ya milioni 400. Na nyingine 10 kazi zimeshaenda, nyingine milioni 400, jumla milioni 800. Tunafahamiana vizuri hapo? Sasa wale mabwana akatuambia, tunakuombeni kwanza msitishe. Na shida kubwa ilikuwa ni nini? Shida kubwa unyevu unyevu ni mwingi, kwa sababu kwenye makontena kuna joto kali sana, na ule mwani una tabia ya kufonza unyevu unyevu. Inaonekana kwamba wao waliona kwa sababu wananunua mwani Indonesia ni karibu na kwao, labda pengine wangeweza kufika katika hali ya ubora. Kwa hiyo wao mwani ule wakalazimika makontena yote kuyaanika upya, kwa sababu mwani ule kabla ya kuusarifu unafanywa unga kwanza. Kwa hiyo sasa ikawa haufanyiki unga, wakiusaga unakuwa mboga. Tunafahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo wakatuambia, hebu kwanza zuieni kidogo, tutakuja sisi, nitakuja na mtaalamu wangu. Na kweli walikuja leo hii, sasa hivi ndio wanaondoka. Tulikuwa sisi studio nao tokea juzi Alhamis, niliahidi kwenye redio, tulikosa ndege, ndege zote zimejaa. Mimi nimepata ya jana jioni, walikuwa wataka waje hapa kwa sababu hapa na kule kwengine Mbuyuni ndio kuna mwani mwingi zaidi kuliko maeneo yote. Kuna jumla ya vijiji 38 tunanunua mwani huo. Hapa ndio the top, ndio inaongoza kabisa, kwa sababu maeneo mengine sasa hivi hakuna, lakini hapa bado upo. Kwa hiyo kwa kweli walisikitika kwamba hakuweza kufika, ila wameshatupa taaluma muhimu na watakuja tena baadaye. Tunaelewana vizuri jamani eh? Nakuombeni msikilize kwa umakini sana. Sasa kwa hiyo wamekuja, sisi tayari ilikuwa maghala yetu yamejaa, tumeshanunua mwani wa zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo mwani ule tunalazimika kuurekebisha. Kuna mashine wiki ijayo tutaipata vile vile. Kwa mwani ule unahitaji kuanikwa kwa mkavu kabisa, Baadaye kutoa kwenye mapolo, unasindikwa kwenye mapolo kama mkate. Ukisindikwa kama mkate, unaupunguza uwezo wake wa kuweza kufonza unyevu unyevu. Hii itakuwa ni kwa muda mfupi, mheshimiwa. Tayari mazungumzo yamefikia hatua mzuri kabisa kwamba ndani ya mwaka huu tuanze mchakato wa kujenga kiwanda chake hapa Zanzibar. Na mheshimiwa, mwanzo ilikuwa watu wanakuja kujenga wao kile kiwanda kiwe cha kwao, lakini katika safari yao tumefanikiwa kuwashawishi kwamba kiwanda hichi tukimiliki pamoja, serikali na wao, kwa sababu na sababu ya kufanya hivyo, tukiweza kukimiliki kwa pamoja, tutaweza kupanga bei ya ununuzi kwa pamoja. Na lengo la serikali la kuanzisha kampuni hii ya mwani ni kwa sababu serikali ina dhamira njema ya kunyanyua maisha ya wakulima wa mwani. Tunafahamiana vizuri hapo eh? Kwa hiyo sasa basi wamekuja wameshatupa taaluma. Kwa hiyo mwani huu tumejaza maghala maeneo yote. Hapa kuna mawakala wetu, tunajua kabisa wana kilio kwamba kuna mwani mwingi wameshakusanya. Sisi hatuwezi kuja kuchukua sasa hivi, maghala huku yamejaa. Lazima turekebishe huu kwanza, halafu tuutoe, tuondoe stock hii, tuje sasa kuja kwa sababu vile vile kitu chingine ambacho kilinizuia kwamba ilikuwa mimi mwenyewe kama mkurugenzi nina hofu, nimeshatumia bilioni 1 tayari, mwani unaambiwa haukutimia viwango, siwezi kuendelea kutumia pesa kwanza kama mtendaji. Lazima kwanza turekebishe kilichopo, tuingize fedha ya kutosha, ndio turudi tena. Kwa hiyo nilizungumza siku ile kama mlielewa kwamba kwa vile tuko katika hatua za mwanzoni, siku zote mwanzo huwa ni mgumu, mwanzo ni mzito.